Ya distance relationship, mahusiano ya mbali. Wewe unasafiri sana, mashoga zake naye wanamshika masikio, kwani kule afanye, anafanya sana, acha ujinga mama fulani, acha ujinga, twenzetu huku, jamaa anakutaka, jamaa anampunga na nini, fungua akaunti hata kimya kimya, pesa unakuwa kwa kwenye, au fungua akaunti kwa jina la mama yako mzazi, unakuwa unaweka hayo maokoto. Shanaelewa. Sasa mwanamke akikubali, akishapigwa miti kule vizuri, wewe hujawahi kumpiga miti hivyo, umeisha, umeisha. Hawa wanawake akishapata flavor mpya, akili zinakuwa sio zake, anafyatuka kama panya mwenye kaswende. Unajua mtu akiwa na gono au kaswende muda wote anawashwa. Sasa hawa ni panya wenye kaswende hawa. Ukiwa mbali, ukimwambia kesho kutwa narudi, kwenye simu utasikia nimekumisi sana, natamani urudi hata leo. Kumbe ni shetani limbwa lenye fungus. Ukikata tu simu hivi utasikia linasema huyu naye si bora angebaki huko huko, sio anarudi kufanya nini? Kwa sababu anataka freedom na yule mkunaji. Na ukirejea anatamani uondoke mapema apate freedom na yule mkunaji. Siku zikizidi kwenda, anakuwa anakuombea ufe uko kazini au fie njiani. Na siku zikizidi kwenda, anaweza akakutia sumu, sababu anataka freedom na yule mkunaji. Ndio vifo vya wanaume wengi, unakufa taratibu, kumbe kasha kuondoa taratibu, anataka freedom. Panya mwenye fungus, panya mwenye kaswende anataka kukunwa, kashapata penzi jipya, na ni ngumu kuswitch kurudi nyuma, kashakuwa forward, no backward. You better watch your back. This is Mambas 24. You better watch your back. This is Russia. No sleep. Mambas 24 haikwepeki.